Hii ndiyo njia sahihi anayoipenda Mwenyezi Mungu, na ninatamani kila Muislamu haijue njia hii, kwa sababu ndiyo ihdina sirata almustaqim, ndiyo njia iliyonyooka hii. Sheikh Chumvi, Mungu akupe moyo huo huo insha Allah.
Amin.
Ndio hivyo MC, pesa ambayo nilikuahidi jana hii hapa. Na hapa penyewe nimefanya tu nimetoroka, maana mume wangu kapigiwa simu ofisini anahitajika mara moja. Nimekimbia mara moja nije nikupe hiyo pesa, sawa? Sasa cha kufanya hapo, tafuta chumba, mimi 10 la mwisho nitadai talaka. Nikishadai talaka nakuja kuishi na wewe MC, sawa?
Asante sana Dima. Hapo nimeamini kweli Dima unanipenda. Lakini mimi sitaacha kusema nafsi yangu inaniuma sana Dima kwa kuolewa. Kweli umenipatia pesa hizi hapa, sikatai. Lakini hizi pesa hazina thamani kukuzidi wewe. Siachi kukwambia kwamba hivi naomba dai talaka yako 10 la mwisho. Nafikiri umenielewa Dima. Siwezi kukubali kuishi peke yangu na ala vipi peke yangu bana.
Yaani usijali MC, ndani ya hii 7 ya ndoa mimi nitaanza kuleta vurugu. Yaani achana na hiyo 10 la mwisho. Yaani ndani ya 7 hii lazima nitafanya vurugu ili mradi nipate talaka yangu nije niishi na wewe.
Sawa, kuhusiana kutafuta chumba niachie mimi. Chumba nakitafuta tena nakupa siku hizi hizi mbili kabla hata wewe hujaachika huko. Kwamba utakapoachika tu unajua kabisa naachika naenda kwa MC ni uhakika.
Basi sawa MC, acha mimi niwahi nyumbani. Si unajua anaweza akarudi afu asinikute, na unajua kabisa sikuhitajika kutoka nje. Na hapa nimewahi tu ili mradi nikuletee hizo pesa ambazo utaweza kufanyia mambo yetu.
Sawa.
Haya, bye.
Bye.
Yapasa tuache maasi, tumwabudu Allah, si vyema kulipa visasi. Na ukifunga funga kweli, nuia ya kweli, Mwenyezi Mungu hadanganyi.
Ai, kwenye safari ya bichi machula tusikose.
Mbona narusha sasa nyimbo yenyewe? Machula asikose, machula tusikose.
Ah, machula wasikose.
Sasa ni kweli yani.
Oh. Sema Kisofa anafeli ujue.
Yeah.
Kisofa anafeli, anatutaka lawama. Asitoka asubuhi tumempigia simu aje achukue hela ya bichi, mpaka sasa hivi hajatima, tumesha mahindi tu mwanangu. Achukuliaje ushe?
Yaani ukizingatia kwanza kwenye safari yenyewe kwa tukienda yani. Alikuwa ile gari ina muziki mkubwa, alafu muziki wake sasa mimi naunganisha Bluetooth. Sasa unganisha Bluetooth. Yaani hapa bakola mwanzo mwenga mpaka tuafika bichi. Alafu kwenye ile gari kwanza mwanangu tukiingia tuna mibisu. Bisu nini? Sasa unajua mibisu leo kwenda kupukutisha nini ile? Wanyonge yani. Unajua zile pale. Yani tukapukutisha kweli.
Assalamu alaikum.
Kazi.
Zeshen.
Wa alaikum salam.
Unajua nyie vijana nawasikitikia sana. Hivi kwa nini mnafanya mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu mchana kweupe? Na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umeshika bange, umeimwaga katika mkono wako, unavuta. Kweli Ramadhani siku sio nyingi nimetoka kukupa mawaidha kwamba hivi vitu havifai, pata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na ulionyesha wazi kuwa umenielewa, lakini leo unarudia mambo haya haya, mambo ya ajabu, mambo ya haramu. Unanipa nguvu ya kuelewa kwamba wewe Ramadhani ni dishi ambalo kwenye channel 103 zinasoma 3 tu, 100 zote zinakataa. Ulikuwa sio wa kurudia huu upuuzi. Bado mmekaa mnajadili kwenda katika mastarehe. Mwezi utakapoisha mnajiandaa kwenda bichi. Wakati huko bichi kuna mambo ya haramu, kuna mambo ya ovyo, kuna mambo ya kumkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hey.
Official. Bwana Official.
Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye. Gharama za The number you're calling is not reachable at the moment. Please leave a voice message after the beep.
Watu wanavaa uchi, wanawake wanavaa nusu uchi, eti wanadai wamevaa vinguo vya kuogelea. Mnaona maumbile yao, hamuogopi tena. Wengine ni wakubwa kiasi cha kwamba ni umri wa mama zetu ambao wangeweza kutulea, lakini wamevaa ovyo na wala hawajali. Kweli mmekaa mnapiga hesabu za kwenda sehemu kama hizo? Kwa nini mnakuwa hivyo bwana? Mnapotea. Tena kuna kijana mwingine alisema kwenye safari ya bichi, chura asikose, kulia asha, kushoto dhai kama wote. Kweli jamani, tutafika katika maisha haya? Mungu akisema atushushie chura tuishi nao, tutaweza? Tutaweza kweli vijana? Tutaweza kweli? Inaniuma, inaniuma sana.
Oya. Sema shehe unarocha. Shehe unazingua, unatindinganya shehe. Shehe we jau.
Hapo hapo. Kisa kidogo.
Visa tena.
Sema vitu vyake vinachekeshaga. Tupe kisa ombo eti ombo shehe.
Kipindi ambacho nipo na akili kama zenu, tulikuwa tumeenda bichi mimi na wanangu wakati huo. Tumebeba mapanga, visu na viwembe, tukafika mpaka bichi. Mimi nikabana na mkojo, nikawa naenda kwenye choo cha bichi, nikakutana na masela walonizidi mimi, wao ni mavi. Wakanambia, oya, lete mbala hilo.
Mume wangu, nimekuita hapa nje kwa sababu pale ndani nisingeweza kuongea na wewe kwa sababu kaka yupo. Kikubwa nilichokuitia mume wangu, nimewaza sana, nimefikiria sana, nimeona haina budi kukusamehe kwa sababu umeomba msamaha kwa moyo sana. Nimekusamehe kutoka ndani ya moyo wangu mume wangu, kwa sababu nataka kufanya toba. Basi hiyo toba kaifanye kweli, uitangaze dini, ufanye mambo ambayo yanapendeza Mwenyezi Mungu. Usirudie tena kosa mume wangu.
Nashukuru sana mke wangu. Ama kweli wewe ni mke, tena mke kweli katika maisha yangu. Tofauti na wake ambao wengine wanaolewa, lakini linapotokea tukio kama hili basi huwa wana panic na wanashindwa kuelewa kabisa wala kujua kwamba Mungu anataka nini. Kiukweli kabisa, nimeoa mwanamke bora, na yote kwa yote kwa sababu unaijua dini. Nakupenda sana.
Mimi nikawa nimewapinga kwa kujiona ni msela sana. Wakachukua simu yangu, wakachukua panga, wakanikatakata. Wakanikatakata simu yangu, nikazulumiwa, bado pia nikaumizwa. Wakati tunarudi tupo katika gari letu, kuna watu walikuwa kwenye bajaji. Wale watu walikuwa kwenye bajaji wanamwambia dereva wao, dereva chora. Sijui walikuwa wanategemea nini, hali ya kuwa dereva hawakumpa penseli ya kuchorea. Dereva akafanya fu fu, wakapiga chela, wakapata ajali. Sasa haya yote ni ya kujifunza kwamba kuna matukio ya ajabu katika safari zetu hizi. Kwa nini tusitulie tukamuomba Mungu msikitini kwa kuweza kumaliza saumu zetu salama salimini tukiwa na uhai? Mimi naomba tutulie tu, tumrudie Mwenyezi Mungu, tusifanye mambo ya ovyo, mambo ya ajabu vijana. Kwa sababu katika serikali vijana ni taifa la kesho, lakini katika dini vijana ni taifa la leo. Waliokuwa vijana jana leo ndio washauri wetu. Kwa mfano wewe ndugu yangu Ramadhani, leo unajiita Kibisa. Sasa hili ni jina la ovyo, jina la kiuni, jina la kisheitani. Unajiitaje Kibisa? Au wewe ni afande? Haipaswi bwana, haitakiwi.
Afu shehe, ujue mimi sio Ramadhani, afu jina la lama hilo mimi na jina mimi kibisa tena wengine atakibisa zesani ndo habari ya town. Kwa hiyo yale majina yananiletea sijui Ramadhani sijui nani. Oh, nitakuzingua.
Acha usalama vilama.
Oa she, naona siasa nyingi, subiri kampeni zianze. Wanatuletea skati nyingi.
Sema kwenzi inauma hii mwanangu.
Kwa jibu lako ulionijibu, natamani hata kukukumbatia, lakini tuko katika mfungo, tumefunga. Hatupaswi sisi wanandoa kwa saa hii muda tunapokuwa tumefunga tukumbatiane. Pengine labda muda ambao tutakapokuwa tumeweza kufuturu Ndio tunaweza tukakumbatiana hata kama tukiwa wanandoa. Muda huo ndio muda sahihi wa kukumbatiana. Kwa hiyo mimi niseme tu siwezi kukukumbatia kwa sasa hivi, ila nakushukuru sana, nakupenda sana mke wangu. Mungu akufanyie wepesi inshallah, na Mungu akufanyie kila kitu kile ambacho unakihitaji katika moyo wako. Alhamdulillah, alhamdulillah subhanahu wa ta'ala. Ama kweli wewe ndio wa kuabudiwa ya Rabbi. Umeweza kumfanya mke wangu kutoka katika hali ya hasira mpaka muda huu na kuniambia kuwa amenisamehe. Alhamdulillah, nakushukuru. Tangulia ndani, subiri jioni muda wa kufuturu ili niweze kufurahi na kuongea mengi sana na wewe mke wangu. Lakini sasa hizi tusije kuvunja swaumu.
Nashukuru mume wangu.
Ewe Mwenyezi Mungu, hebu tuangalie waja wako tunavyokukera. Tuangalie waja wako ni jinsi gani tunafanya mambo ya ovyo, mambo ambayo umetukataza sisi tunayafanya tena mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali ya kuwa watu wapo kwenye swaumu, wanakuomba toba, kumbe kuna watu wanafanya maasi. Wengine wameandika kwamba vyumba vipo karibuni, wanakaribisha watu kuja kufanya uzinzi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ah, Mungu tunakukera sana, lakini tusamehe sisi waja wako, tusamehe, usikasirike, tusamehe tu, lakini tunakukosea kiasi cha kwamba sijui hata nisemeje. Hebu ona binti huyo aliyeingia Umu ya Arabi, amevaa vazi la heshima, vazi la Kiislamu, vazi ambalo hautakiwi kabisa kuonekana unaingia nalo sehemu ya
Oh, mjomba vipi hapo?
Sasa ni wakati wa kutangaza dini, na wakati natangaza dini ili Mungu anisamee, siwezi kutangaza dini kipolepole. Eti nitangaze dini kama Sheikh Kishki anaongea tu, yeye anaongea tu. Mimi nataka nitumie kutangaza dini kwa miguvu. Mtu aendi kuswali, tunaumizana kweli mpaka ataenda kuswali. Sijui na suio, sijui na sijui sui, lakini tutaangalia kwa sababu kizazi cha sasa hivi ni kizazi cha singeli. Wasiofunga wengi ni masela. Naanza nao. Mungu naomba niongoze. Takbir! Allahu Akbar. Let's go.
Eh? Mbona unakuja kupiga piga makelele kwenye biashara za watu, unajilambalamba, unajilimbwasa, mambo gani sasa unayoleta?
Hivi unaamini kwamba kuongea kunaweza kukamaliza kila kitu? Au unaamini kwamba unayoyafanya yanampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hapana, tena na kuonea huruma sana. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani ndugu yangu, ni mwezi wa kufanya toba. Kweli umekaa unakaribisha watu waje kufanya uchafu ambao wampendezi Mwenyezi Mungu. Kesho unajiweka katika sehemu gani wewe? Unafanya machafu, unafanya maovu. Haifai bwana, haipendezi ndugu yangu. Hebu badilika.
We sio Mungu wala Mungu sio Jumanne Jongo, yani kusema kwamba we ndo unaigawa riziki. Unipilikana? Yaani Mungu yeye ndo anaipanga. Yaani ndo kanipangia mimi kazi ya kuja kufanya kazi hapa guest. Nina familia nanitegemea. Yaani nimetoka kwetu Newala huko, nimekuja kutafuta kazi mjini hapa. Wewe unafikiri nitafanya kazi gani hapa mjini bila kujiongeza? Mimi mwenyewe mtoto wa kiume nina majukumu kibao, nina watoto wananitegemea, nina mama yangu. Sema nini, mimi sipendi bwana kujilambalamba, kujilimbwasa kama hivyo.
Hapo hapo. Kisa kidogo.
Nisikilize bwana, mimi mwenyewe nina visa ntiti humu ndani. Yaani ukitaka nikuhadisie visa vilivyokuwa humu ndani, yani hatari.
Sawa, una visa mtiti, lakini nikupe kisa chichizi mwenzio ambaye aliulizwa kwamba kwa nini unaifanya nyumba yako kuwa ni loji, kuwa ni guest house. Akasema kwamba anafanya hivyo kwa sababu hii ni nyumba ya wageni.
Sasa kama hii ni nyumba ya wageni, kwa nini muwe mnaingiza wenyeji? Hivi hauoni kama akili zenu ni mbovu? Kwa sababu kama ni nyumba ya wageni mnawaingiza wenyeji, maana yake wenyeji wanaenda kufanya mambo ya kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unasema hivyo kwa sababu haujui. Umesahau kwamba ujana ni maji ya moto na bado tunazidi kuyachemsha ili yaendelee kuwa ya moto zaidi.
Nisikilize bwana, nikwambie, we kama vipi weje katai na ikakupoteke kalipambi lile. Yaani kuna watu wengine nuksi kweli, yani mwanangu, yani mchana mchana huwa anakuja kupiga piga dua zao za nuksi mwanangu, yani kuja kuambiana vibaya kwenye kazi zetu hizi mwanangu yani.
Lakini Tembo, mbona kaongea maneno ya busara tu, tena kaongea vitu vyenye hekima ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yaani na wewe unaleta habari za kujamba usingizini afu unashtuka yani. Nilijua mwana kweli, kumbe mwana mesi, afu unaleta stori za kujamba usingizini afu unanitafuta mtu aliyokushtua.
Sikia Tembo,
Ah. Yaani nilijua mwana kweli yani mwanangu yani.
Tembo, Tembo, mimi maneno aliyokuwa anaongea nimeyasikia, alafu alikuwa anaongea maneno ya busara. Angalia kipindi tulichokuwa nacho hiki, mfungo wa Ramadhani tukufu. Angalia kazi tunazozifanya sisi za kufuafua, alafu watu anakuja kulalia, ina maana kuzini. Hatumuogopi Mwenyezi Mungu eh? Ifikie hatua tumuogope Mwenyezi Mungu.
Hivi nikuulize swali shikaji wangu. Hivi wewe unapenda hapo ulipo hapa sasa hivi?
Na ndio maana nimefurahi sana, japo naona kama vile nimekasirika, lakini nimefurahi sana kwa kutokana na maneno aliyokuwa anayaongea huyo shehe. Huyo atakuwa shehe tu alikuwa anaongea huko. Maneno aliyokuwa anayaongea kwa kweli, hata mimi mwenyewe najiona ni mkosefu, hasa kwa hizi kazi tunazozifanya hapa.
Yaani umeona mwanangu, yani nikwambie ukweli tu. Yaani mimi nimetoka zangu huko kijijini huko vipi? Kuja kutafuta maisha. Sijui utakuwa unanielewa. Na katika kuja kutafuta maisha, hapo hapo nina familia ambayo inanitegemea. Unapilikana? Yaani nina watoto wanne. Sijui utakuwa unanielewa. Nina watoto wanne na kila mtoto ana mama yake. Ukiachana na watoto wanne tu, sijui utakuwa unanielewa. Yaani kwamba kuna bi mkubwa wangu mimi ambaye na yeye inabidi nizingatie. Wewe unafikiri bila kujiongeza, eh? Mimi nitapata wapi hela ya kulisha familia yangu na kumsaidia mama yangu matatizo madogo madogo, eh? Wewe mwenyewe unaelewa mjini hapa kazi zilivyokuwa ngumu.
Tembo, kama nilivyokuambia, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na alafu mimi pia inaniuma sana kwa sababu mimi mwenyewe ni Muislamu. Sasa hivi hapa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani huu tunafanya maovu kama hivi. Tunafurahia pesa. Lakini pesa hiyo tunayoifurahia leo hii ndio ambayo maovu tunayoyafanya sisi ambayo yatakuja kutusababishia baadaye tufanye nini? Twende kulia kesho huko motoni. Leo tunafurahia hii hela inayopatikana, lakini kesho tunakuja kulia huko motoni.
Nisikilize bwana. Yaani wewe unaleta habari za kunitisha. Unaambiwaje? Ya Mungu mengi ya kuku mayai. Sijui utakuwa unanielewa au vipi? Yaani wewe mwenyewe hapo umeweka kwa ajili upate hela, si unajua? Hapo wenyewe naona unazidi kunichanganya tu akili yangu. Sema nini? Wewe chukua mfagio wako endelea kufagia bwana. Naona unanizingua tu.
Sema ndo hivyo ndugu yangu.
Haina hiyo.
Zawadi bora yatoka kwa Manani, tumepewa sisi waumini, mwezi mwema mtukufu Ramadhani, tunu tulopewa na Manani, nafasi ya kutubia kwa Mola wetu jalia, madhambi kutorejea, ibada ni kuingia. Nafasi ya kutubia kwa Mola Tujalia.